Usipotia akili kichwani, unaweza ukaishi kwa mateso siku zote, kwa sababu sio kila unachokiona kiko kama kilivyo, na unayoyaamini mara nyingine hayako vile kwa jinsi ulivyoamini. Na ndiyo maana watu wema wanaongoza kwa kuongelewa vibaya, wakati wabaya wanashangiliwa kila siku. Waliochoka wanawatia moyo wenye nguvu, wakati wenye nguvu wamelala na hawajui namna ya kuzitumia nguvu zao. Wenye ushawishi hawashawishiki kwa mema, na wale wanaotafuta ushawishi wanaendelea kutumia mbinu chafu kuendelea kuwapoteza wote wanaoshawishika. Inakuwa ni kama mpiga debe anavyowaelekeza abiria kwenye safari ambayo haendi na mara nyingine haimhusu, na mara nyingine hata hajawahi kufika huko anakowaelekeza wengine waende. Na ndio maana hutakiwi kuamini kila tabasamu ambalo unaliona kwenye uso wa mtu. Wengine wanaficha machungu yaliyowajaa moyoni, na wanaoona wanaishia kulia machozi ya furaha. Na haya yote yanakufanya uwazie mara mbili mbili kama wale waliosema raha jipe mwenyewe, kama walikuwa kwenye furaha au walikuwa katikati ya maumivu na machungu. Kwa sababu ndio hao hao ambao wanalipia tiketi ili waangalie show ya kwenda kukaa na kucheka tu, na ndio hao hawajaona fursa kwenye vilio na machozi ya watu. Haya ni mawazo yangu tu. Labda ndio maana wenye idea hawatoboi na waliotoboa hawahangaiki tena na ideas, wanahangaika na matokeo, kwa sababu dunia inajali matokeo. Wewe unajali nini? Na unaamini kwenye kitu gani? Kama bado huoni njia, amini kwenye miguu yako. Simama na upige hatua moja kwenda mbele kila siku. Utanielewa kesho.